Ni kufikisha salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba wanawake Tanzania, wanawake wa kanda ya Ziwa wanamuunga mkono Mama Samia mpaka mwaka 2025 na kuendelea. Nimepokea salamu hizi za wanawake wa kanda ya Ziwa, ninaahidi nitazifikisha sambamba na kunifahamisha harakati zenu Malkia wa Nguvu na haya yote tunayoyaona hapa, na kumtia moyo kwamba mpango wake mkakati ambao unasimamiwa na wasaidizi ndani ya serikali lakini na sekta binafsi kama Clouds Media unapata mafanikio ya kuwaleta pamoja wakina mama na kuhamasisha. Na kwa hiyo ahadi yenu ya kuunga mkono 2025 ili apate kura za kutosha, hilo nalo nitakwenda kuliunga mara tu nikitoka hapa. Najua yuko macho anaangalia Clouds Media, basi aseme apokee salamu za wanawake wa kanda ya Ziwa kwamba tunamuunga mkono mwaka 2025. Halali mtu hatui mtoto sokoni. Sasa napoelekea kumaliza, ili muziki uliopigwa wa mwisho mwisho na mimi nicheze niondoke nikiwa nimefurahi, naomba niseme yafuatayo. Wadau wote wanaoshughulikia masuala ya uwezeshaji kiuchumi, ongezeni ushirikiano na asasi zote zinazojishughulisha na hamasa ya shughuli za maendeleo kwa wanawake. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kuungana na taasisi zote ambazo zinahamasisha kina mama kuingia kwenye uchumi, kama ambavyo leo mie nimekuja hapa Mwanza kuungana na Clouds Media Group katika kuhamasisha kina mama kufanya shughuli za kiuchumi. Niwahakikishie taasisi binafsi ambazo zinahamasisha kina mama, msisite kufanya hivyo, serikali inawaunga mkono. Mbili, vyombo vya habari, endeleeni kuhakikisha kwamba makala maalum za kutangaza kazi za wakina mama endeleeni kuziandaa na mzitangaze kwenye maeneo yenu, vitengo vyenu, wakina mama waone namna ambavyo wanashughulika, ambao hawajaanza watiwe moyo wa kuanza shughuli hiyo, na pia wahusisheni namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tatu, wadau wote ambao mnatekeleza shughuli za wakina mama, tumieni taarifa za sensa ya mwaka 2022 kujua wapi wako wangapi na wewe upeleke uwezeshaji wa ukubwa kiasi gani. Taasisi zile zinakuwezesha wewe zinawezesha pia hata nyie kuanzisha biashara. Leo unatengeneza bidhaa ya mboga mboga ya kula, lazima ujue soko lako liko kubwa kiasi gani, ungependa kusambaza kwenye mikoa mingapi, ipi yenye watu wangapi. Kwa kila mmoja ataweza kutengeneza mradi wake akijua soko liko wapi na lina watu wangapi. Kwa hili ni muhimu sana la kutumia takwimu za sensa ya mwaka 2022 katika kufanya kazi yenu. Nne, wadau wote ambao wanashughulika na wakina mama, muwe na mipango inayoandaliwa inayozingatia vipaumbele vya serikali. Hii ni namna bora kuhakikisha kwamba ustawi wa maendeleo ya wanawake unaimarishwa. Tano, nitoe rai kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea kushirikiana na taifa letu katika utekelezaji wa maazimio na mikakati mbalimbali ya uwezeshaji wa wanawake hapa nchini. Na mwisho, kwa wanawake wote, malkia wote wa nguvu, endeleeni kuchangamkia fursa mbalimbali za uwezeshaji zilizopo ndani ya mkoa wenu, nje ya mkoa, lakini nchi kwa ujumla, ambazo zinakwenda kulenga kukwamua shughuli zenu za kiuchumi, kukwamua changamoto zile zinazokwamisha shughuli zetu za kiuchumi. Sasa nataka nitumie jukwaa hili kuwaambia kwamba serikali yenu imeanza kampeni kwa nguvu juu ya matumizi ya nishati safi ambayo yenyewe imefungua milango ya hata nyie kuanzisha biashara Kwenye kampeni hii. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, yeye kwa sasa ndio kinara wa hamasa ya matumizi ya nishati safi barani Afrika. Na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan sasa tumeanza kuona anapata mialiko mingi, sio barani Afrika, lakini pia nje ya bara letu la Afrika, kwenda kueleza hamasa hii, namna ambavyo taifa letu linatekeleza, lakini ambavyo inatakiwa iungwe mkono na taifa zima. Ndugu Malkia wa Nguvu, nataka niwaambie nyie hasa ndio ambao mmeguswa kwenye eneo hili, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Dkt. Samia aliamua kuhamasisha kwa nguvu zote eneo hili, ili sasa matumizi ya kuni, mkaa unaotokana kukata kuni na kuchoma iwe ndio mwisho. Lakini tunaenda hatua kwa hatua. Nyie mmeona hapa Mama Joyce Bruno, mama anayepika vyakula kwa watu, anapika kwenye chumba chenye moshi mwingi vizuri, inampatia fedha. Lakini sasa ni wakati ambao hata Mama Bruno anatakiwa kubadilika, atumie nishati safi. Na tayari serikali tumeelekeza maeneo yote yenye watu kuanzia 20, 30, 100, 200 wanaopikiwa chakula hao watu kutumia kuni na mikaa waanze mchakato wa kubadilika na kubadilisha nishati hiyo ya kuni na mkaa. Mashule yenye bweni, taasisi za kijeshi za ulinzi na usalama, magereza huko, majeshi na maeneo mengine yote tumeshaagiza wabadilike, na watu tumewapa muda wa miezi 6 kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6. Kwa ujumla wake tunaotumia mwaka huu kuwa ni mwaka wa kubadilisha teknolojia hiyo, mwaka wa kuachana na nishati hiyo tunaita nishati chafu ya kutumia kuni na mkaa. Tunamaliza misitu, tunabaki na jangwa kwa sababu tunachoma mkaa, lakini watumiaji wanaumia. Of course tumechelewa sisi, wenzetu walishaanza, lakini nadhani sasa kwa sababu tumeelewa, tubadilike sasa. Kama ambavyo tumesema, tunataka tuone kufikia mwaka 2030 Watanzania zaidi ya 80% wao wanatumia nishati safi. Nishati safi ni ipi? Nishati safi ni kupika kwa kutumia umeme. Umeme huu ambao tutauzalisha baadaye utakuwa mwingi wa kutosha na bei nafuu, utawezesha kila mmoja kupika kutumia umeme. Utapika kutumia gesi, gesi ambayo kwa sasa inakwenda inasambazwa pia mpaka vijijini. Kila mmoja aanze kutumia gesi. Na nataka nimwambie mama Joy Bruno, ukianza kutumia, si kwa pale, ukianza kutumia gesi utakuja kukubaliana na mimi kwamba gesi ni gharama ndogo kuliko kuni. Anza utaona. Na wewe ni mtu maarufu, tunakujua, unaandaa chakula kizuri kabisa, na naamini hata mayai pale ni yako wewe, si ya kwako wewe. Na mimi sitoki hapa mpaka nile. Kwa hiyo fanya mahesabu, waite hapa wagesi, wafanye makadirio, anza polepole, badilisha majiko. Tumetoa nafasi hiyo ya watu kubadilika polepole, ili tutakapofika mwishoni mwa mwaka huu huo umeshahama kabisa. Unajua ni gharama, lakini ukianza kuwekeza kidogo kidogo, unajua kuondoa majiko yote ya kuni kuja kuweka mkaa. Nyingine ni mkaa unaotengenezwa kutokana na takataka za seremala. Mkaa huo unakubalika. Mafundi seremala wametengeneza milango, wametengeneza makochi, lile vumbi vumbi lake lile, wako watu wanalikusanya kutengeneza mkaa. Majani, magunzi ya mahindi wanatengeneza mkaa huo, tunaukubali. Tuna mkaa unaotokana na makaa ya mawe kule Kiwira, kule Songea, tunatengeneza mkaa kutokana na makaa ya mawe, huo unakubalika. Usiokubalika Ni ule wa kukata mti, unaanza kurundika mahali, unajaza udongo na kuchoma. Hiyo hatukubali, kwa sababu unakata mti na unaharibu mazingira. Ndio hiyo nishati chafu, nishati chafu. Kwa hiyo rais wetu ni kinara barani Afrika na ameendelea kuhamasisha na ametupa kazi wasaidizi wake kusimamia hili, na mimi ninasema hapa ndio mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kuhakikisha nahamasisha matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kuandaa chakula chetu. Sasa fursa iko wapi? Kwenye hili kuna fursa. Leo anza kufanya biashara kuuza majiko ya umeme ili watu waje kununua. Leo anza kuanzisha duka lako la kuuza mitungi ya gesi. Hiyo ni fursa kwako wewe. Leo anza kuchukua ule mkaa kule Ruangwa, Songea, leta Mwanza, uza, fursa ya biashara. Kwa hiyo mpango huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa nishati safi unatengeneza fursa kwa kina mama, kwa wanawake kuingia kwenye biashara na kuongeza uchumi wenu. Hilo la kwanza. La pili, nataka nitumie jukwaa hili kutoa hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuchagua viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji. Kila tunapokutana kwenye kumbi kubwa kama lazima tuseme mwezi wa 11 mwaka huu tutakuwa na uchaguzi huo, na nyie wote malkia wa nguvu mlioko hapa mnayo haki ya kimsingi kabisa, kisheria kabisa, kushiriki kuomba nafasi ya kuchaguliwa. Lakini kama hutaki, lakini una haki ya kupiga kura ya kumchagua kiongozi unayemtaka. Sasa tukiwa tunakwenda mwezi wa 11, yafuatayo hakikisha unafanya. Moja, litakuja tangazo la kwenda kuhakiki jina lako kwenye daftari la kupiga kura. Nenda kachungulie kama jina lako bado lipo. Tusingependa tuone mtu anakwenda sio kupiga kura kwenye ubao anatafuta jina alafu analalamika mbele ya vyombo vya habari, mimi nimekuja hapa sijaona jina langu. Kumbe ukuhakiki mapema kuona kama jina liko au la. Hao watapita watatangaza kwenye maeneo yenu, nenda hakiki jina lako. Mbili, uandikishaji huu una sheria kwamba wanaopiga kura ni wale walio na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mara ya mwisho ulipoandikishwa labda ulikuwa miaka 16 au 17. Sasa una sifa ya kujiandikisha, nenda kajiandikisha ili kupata haki ya msingi ya kupiga kura. Tatu, inawezekana leo uko Ilemela lakini ulijiandikisha kupiga kura Magu. Nenda kawaambie nabadilisha kituo, nihamishe kutoka Magu nipeleke hapa Ilemela, na kwamba kura utapiga Ilemela. Nenda kafanya hayo mambo matatu. Kwa hiyo kila mmoja ajipange vizuri kwa ajili ya upigaji kura. Na leo imekuja tumetoka kwenye halmashauri, usimamizi na mambo mengine yanaenda vizuri. Sasa Clouds Media imefanya kazi kubwa ya kuandaa tuzo hii ya Malkia wa Nguvu. Napenda niwasisitize Clouds Media na vyombo vingine vya habari katika kuhamasisha umma wa Tanzania kama ifuatavyo. Moja, Watanzania wote bila kujali jinsia watumie hali yao ya kikatiba au haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa, hii ambayo tumeieleza kwenye maeneo haya. Kwenye mkayasema haya ambayo nimeyasema hapa. Clouds Media, na chombo chenu kikubwa, mna redio na TV, pateni muda wa kulitangaza hili. Vyombo vya habari vingine, Star TV, Radio Free Africa na redio zote zilizoko hapa na zote local radios kwenye mikoa yote, nenda mkawaambie Watanzania mpango huu wa kwenda kuhakiki majina yao. Na Malkia wa Nguvu tuko hapa tunahamasisha, nenda ukachukue fomu za kugombea uongozi wa serikali za mitaa ili zile asilimia zile ziweze kuongezeka. Hilo ndio jambo kubwa ambalo ninalo leo. Mwisho nimalizie kwa kupongeza Clouds kwa kutoa tuzo hii mwaka huu 2024. Niwahamasishe msiache kuandaa hata mwakani.
Leo mko huku, kesho nende huko. Nataka tuone pia na Ruangwa. Kwa utamaduni mliojiwekea wa kuzunguka, tutasikia mwakani mko wapi. Nataka mzunguke taifa zima, nchi yote, piteni, hamasisheni wanawake katika kutumia fursa za nchini. Mmeanza, mmeweza na mtaweza zaidi. Fanyeni hivyo. Hili jambo ni jema, na nataka nitoe wito kwa taasisi nyingine kuiga taasisi hii ya Clouds kwa mkakati wao. Anzisheni mikakati mingine, sio lazima muende na mkakati huu. Huu tayari Clouds wameushika na sasa wanaenda vizuri kuanzia ulipoanzishwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa kuongeza sana. Na sasa niwapongeze wale wote mliopata tuzo. Wote mliopata tuzo. Na mimi sitawaacha leo bila kumbukumbu. Nikishamaliza hapa nitawaita mje nipige picha, nataka kuibeba hiyo picha. Na mimi niwakumbuke kumbuke mkiwa na tuzo zenu. Ndio mjue kwamba mnapendwa. Lakini pia wale wote ambao mwaka huu hawakupata nafasi, nendeni mkaimarishe biashara zenu. Clouds Media wako wana matawi karibu mikoa yote, wanaweza kuendesha tukio hili katika kila mkoa, na kwa kuwa wanawasiliana na serikali, wajiunganishe na serikali katika kuhamasisha kwa wawekezaji wote kwenye maeneo yao. Baada ya kusema haya, mwisho kabisa, si mnajua wanasiasa, mwisho mwisho kabisa, mwisho kabisa. Sasa mwisho kabisa, baada ya kusema haya yote, nataka nitamke kuwa tuzo za Malkia wa Nguvu mwaka 2024 ambayo inaendeshwa kanda ya Ziwa imeshazinduliwa rasmi. Asante sana.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.